Samani, naomba tuongee.
Nani sisi? Haya, sema ninakusikiliza kijana, maana tuna haraka tukafanye sawaf banamu hapa. Hem, zungumza kidogo.
Kabla hata mashehe mmependeza, mashallah.
Ah, shukran sana, shukran sana. Unajua Uislamu nadhifu, kupendeza kwa Muislamu kawaida. Kuna sehemu tunataka twende tukapige dua. Si unajua? Ah, tuambie haraka haraka nini shida?
Mashehe zangu, naombeni Idi Mbaraka.
Hatuna hela. Kama ulijua hizi kanzu, ukajua ya makanzu makubwa utapata hela, hapa hata hamna. Nikwambie mapema, yaani tusiwe na amani, tusivae kanzu kisa watoto watuomba Idi. Ah, nyinyi watoto vipi nyinyi?
Alafu hiyo tabia yenu ya kuzoea hivyo naomba muiache. Sisi wenyewe huko mlipotokea tushakulia. Muwe na adabu, mkipewa sehemu moja rizikeni. Nyinyi kila sehemu mnajua pa kuomba Idi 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 Idi. Mwisho wa siku mtu akivaa kanzu atawakimbia sasa. Ah, sasa si Wakristo, unasemaje?
Unasemaje? Hela hatuna na hakuna cha Idi wala cha nini. Unaacha kuomba Idi, Idi ya kwanza, ya pili, leo ya tatu inaenda ya nne ndio unaomba Idi.
Nakwambiaje sisi Wakristo?
Mashehe wazima, kanzu kubwa, hamna hela. Si aibu hii jamani?
Aibu nini? Aibu nini? Kama wewe ulikuwa una hela mbona umekuja kutuomba? Tena wewe mtoto wewe, mimi nishaona kabisa siku yetu imeanza asubuhi vizuri, unakuja unataka tuimalize vibaya. Kama sisi hatuna hela sawa, wewe unayo?
Kwani lazima tukupe? Kisa umenyimwa Idi ndio unasema mikanzu yetu mibaya. Mibaya kati kanzu mafuta hii. Hii inaenda hata kanzu lendi kama utaona bei zake uzishiki hizi.
Mi kanzu hapa maeneo ya Magomeni tunavaa watu wao watatu, sisi na mzee Bwaoja. Tunamjua mzee Bwaoja, kanzu zake za bei ghali.
Zamani alikuwa anavaa sherugome lakini ndio ikaunguaga na pasi. Sasa hivi tuna malwatani tu wachache tu hapa Magomeni.
Alafu wewe unashindwa sasa hivi, wenzako watoto wenzio washaogeshwa vizuri, wanaenda kula masikukuu huko. Wewe una kazi ya kuomba Idi nyumba hadi nyumba, utakuja kukamatwa. Mambo hayo ya kizamani.
Ndio hivi hivi wanaanza kuombaomba kuchangisha hela kwa wadogo kwa wakubwa na kwa TRA au VAT hawa. Ndio hao hao unaona wanaanzaga hivi hivi. Mwangalie kwanza.
Nauliza kitu, hela hamna. Mkimwaga vitumbua vya watu barabarani, mtafanya nini?
Hii sasa mpaka tumwage. Mbona unaongelea wakati ujao? We vipi hayo maneno ya mkosaji? Sisi tukimwaga vitumbua vya watu tunaomba dua.
Tena sisi dua zetu za mapacha tukiomba, we zinakubaliwa. Sishai kusikiaga mapacha mtu akiumia tukimchua anapona. Tunaweza kufunga mvua, tunaweza kufanya vitu kibao. Kwa hiyo tukiomba dua tu basi atajaliwa.
Sisi ndo tulimwombea Romy Johnson the DJ ile hapa akapata ile awote.
Awote sisi
Sisi hapa. Wewe unajua balaa letu wewe.
tukamwombea Diamond ndo akapate mbroke.
Na ile nini sasa?
Yaani sasa sisi hapa.
Wewe unatujua sisi. Otimbi na Natimbi lio ndo sisi.
Sasa wewe fanya masiara, sisi tukuombee dua alafu uone.
Wewe unachezea nini? Sisi tumeanza kusoma dua enzi hizo kama wewe mdogo mdogo. Enzi hizo bahari inaanzia Buguruni pale.
Sema sasa hivi ndio ikakauka kauka iko salenda huko.
Unatuchezea nini? Ikakauka kauka iko zake Kong Beach, Salenda, huko Stabei kote. Wewe unaongea kidogo kidogo, weka loudspeaker.
Nyi wajinga ni mnaniona mimi kola uongo, naijua hiyo.
Ah, unaijua hiyo na una bahati. Maana si wajitia kidomodomo sasa dawa yake tunawapiga miba tu. Sasa bado na nyingine wewe unamjua zombi yule. Yule zombi alikuwa anaitwa Anmanzo, alikuwa anaitwa Estupach. Sasa hivi sisi ndio tumembatiza jina ndio anaitwa Estukizi. Unajua kwa nini?
Na hata ile mabiti yake si unasikia ile kacha kacha zile zilikuwa madufu tulikuwa tunapiga sisi. Ndio tukaja akazileta kwenye kiki na snare, sasa hivi anapiga hiti tu sasa.
Tukamwambia si mashehe bwana huko, ngoja tuachie nyinyi maana huku sisi kwetu hiyo haramu. Ndio sasa hivi unaona Estukizi zombi.
Mbosso mpaka mwambie na ile ya Mbosso ile. Kwa hiyo anamuita Mbosso Khan kwa sababu nyimbo zake ana hane hane. Tunaandika sisi.
He he na Zuma. Sisi hao. Wewe una nini?
Ukome. Uona nini?
Maana umetusolola wewe, tuambie una kipi kipya?
Mia huna. Umechapa tu hapo.
Kwendeni zenu nyinyi, mnaiga kuvaa nguo za Arabu wakati hamna hela.
Kwenda zako si wenyewe Waarabu, uone asili ya nywele hii. Tulikuwa tunataka twende huko lakini ushatuharibia siku. Muone kwanza huko.
Kwendeni zenu huko.
Wewe ulitusifia kanzu yetu nzuri, unaona wivu huyo.
Wewe nenda wewe mwenyewe. Muone kwanza umevaa maorenji kama umetoka jela. We vipi mtoto, mbona tusimamisha kama traffic tusienjoy, unatufuatilia tu.
Ah, nini shida? Yaani sisi tumetoka kote huko tukajua tumemalizana na wewe, unatufuata nini? Ushatuambia hatuna hela, umetuzalilisha pale kweupe. Eh?
Wewe unatupata nini? Nini shida?
Alafu tabia yako ya kujitia unatufuatilia fuatilia nyuma, unataka kutukaba. Si umetuambia sisi mafukara tunatia huruma sijui na kanzu za Waarabu. Mbona unatufuatilia?
Wewe spy nini?
Idi Mbaraka mninyime, keki mninyime, we kinaombeka.
Hatukupi. Yaani hapa utalia, utalalamika, hatukupi. Wewe tulifuta na sisi ukajifanya oh mimi sijui nini na nini, ukazunguka sisi kama nakuangalia. Sasa hivi unatamani mate yanakutoka eh?
Sio mate yanakutoka. Mimi michezo na watoto wadogo sitaki. Michezo na watoto wadogo sitaki kabisa. Nenda kwenu, usinyoshe mkono, nyoshe mkono nini? Unaombaomba nini? Muone kwanza. Kwanza mimi nimesikia watoto wadogo wakiomba hivyo, ukiwapa wanakuzoea.
Sione nabembeleza, mimi nilikuwa napima imani yenu.
Eti nilikuwa nawapima imani yenu. Huyo unatamani kweli. Na mimi kwa kuonesha rombasi. Unaiona hii? Naivua nguo, naivua nguo, naivua nguo, naikata, naikata.
Nikatie na mimi kipande basi.
Ha, wewe yako sishamaliza.
Ah, nikatie tumuumize roho, nikatie basi na mimi kipande. Hivyo atakuwa haumii basi, unataka uharibu mambo.
Wewe naye jishike wewe.
Mwache kwanza aumie. Kwanza umesema unatupima wewe umekuwa malaika. Ukipima umekuwa malaika wewe.
Keki mwenyewe za bei rahisi mbaya, ni kila natapika.
Muone kwanza eti mikeki yenyewe, hata hujui hata kuongea. Sio keki lenyewe, sema keki zenyewe. Keki kapika Muni biriani hizi unasema mbaya, ndo anaongoza kwa kupika biriani, vyakula.
Kingine nikwambie, we kama umenyimwa sema nimekubali tu, nimekosa. Masuala ya kulalamika keke zenyewe mbaya, sijui nini. Huyo mtu mkosaji ndo anasema hivyo. Roho imekuuma, roho nyeusi.
Tumekukomoa eh?
Afu nikwambie hizo keki zinauzwa wapi? Nenda kwa Muni Biliani.
Muni biriani anauza mabiriani, anauza keki, anauza vitafunio, sambusa.
Afu makaratasi umeona unatafuna kama vile
Kabigiji.
roho inakuuma ikumi. Ngoja kwanza tuongee ukweli. Wewe kwa sababu tangia asubuhi umetuambia oh hamna hela sijui nini, afu sasa hivi tununue keki zetu tukupe, si machizi. Unadhani sisi hatuna akili? Ndio maana tumekunyima kwa sababu maneno yako. Pala pala pala. Tumekula keki tumekunyima. Unaonaje raha eh?
La nini chefu, makanzu yenyewe mabaya.
Mabaya ndiyo yetu, wewe yako yanakuhusu. Wewe una kanzu. Ndio maana unavaa manjano njano sijui ma orange kama umetoka jela. Wewe unatuonea wivu kama malaika vile. Afu hapo kwa na space ninaweza kutoa tena nyingine, nikatoa nyingine. Wewe je, yako iko wapi? Unashindia mapenzi kama Tarzan. Mwangalie. Afu kitu kingine hivyo pipilipili kanyoe.
Kanyoe.
Wenzako wote tuko smart siku ya Idi, miwani nini glasi, wewe umekaa tangia asubuhi unaomba, naomba nini?
Bling bling.
Naomba nini? Mwangalie unatuonea wivu kazi zetu. Vipi tena una jingine la kusema? Una jingine la kusema? Sasa unatoa macho kama umebanwa na mlango hapa.
Hivi nyinyi mnajiona kina nani? Makomwe kama viazi mbatata.
We bichwa lako umeliona limepinda pinda tu kama mlima Kilimanjaro au mlima Kitonga. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Bora sisi vichwa vyetu kama viazi mbatata, we chako kama soseji au kidole gumba.
Mimi yake Mungu ningekuwa ndo yeye ningelia. Wewe unajua kidole gumba kilivyokaa kimekaa hivi.
Bonganyu.
Angalia matani mengine sio. Wewe umetuambia kiazi mbatata at least kimekaa duara. Wewe je, sausage imekaa hivi?
Unatuonea donge si mapacha eh.
Nye mapacha au mapaka? Nyau, nyau.
Afu mtoto ujue mimi sipendi ujue mazoea yako, mimi sipendi mazoea yako ujue. Usione nakuchekea sisi ukaona tunakuogopa, takupiga makonzi. Mimi ujue mitoto mingine sijui ikoje, sijui imetumwa
Afu matani yako habari za kutumia matani mengine lakini sio matani yao. Sisi mapaka tuna manyoya. Mapaka tunalia nyau nyau au sisi baba yetu manyau nyau.
au tuna mikia sisi.
Wewe habari za kutuzoea si hatupende. Si matani tunakutania mepesi afu madogo madogo. Wewe unaenda kutania matani ya wanyama. Si bora mimi nimekutajia mambo ya sausage zile zinazotengenezwa na wazungu.
Afu tamu sasa bora sisi wewe kwa nini tuite paka? Sisi tumekuita vitu vitamu, wewe kwa nini unatuita paka?
Nitakutafutia lani jingine wewe.
Wewe.
Umchezo utaki hasira jamani. Kwenu wapole, tutakutana Krismasi.
Christmas ndio utatufanya nini? Ndio utatufanya nini? Ndio utatunyima bwabwa eh? Eh? Ndio utakuwa utualiki.
Bwana wewe, Christmas mpaka ifike sio leo. Wewe kubali tu tumekunyima na ubwabwa wetu uli, na Christmas tunakuja tunakula hivyo hivyo. Tena kitu kingine nikwambie, Christmas sisi tuna marafiki hivi Wakristo, tuna Joni, tuna Samueli, tuna Kojaki, tuna nani huyu tena huyu Bartolomeo, wote sisi marafiki zetu.
Eh. Bartolomeo.
Tutaacha kwenda kula kwao tuje kwenu.
Beti.
Kwanza kwenu chakula mnachopika kibaya.
Nyinyi chakula chenu mnapika kina michanga sisi.
Kina michanga, mimi nilikionja kina za sabuni sabuni sabuni.
Aha, naenda kumwambia mama chakula chake mmesema kinanukia sabuni.
Wewe mimi sijasema hivyo, labda huyu ndio umesema wewe.
We, nani kasema? Wewe si umesema hapa kinanukia sabuni, sijui kina sabuni.
Bwana sikiliza bwana, sisi tusikudanganya, tuna marafiki anaitwa Bartolomeo wala John wa nini, tunategemea Christmas kuja kula kwenu.
Kwenu ndio restaurant yetu, kwani tunatania tu, usimwambie.
Pia basi sikiliza, tusikuwa tunataniana. Wewe unataka kwenda kumwambia mamako, sisi tumemwambia hivyo, unataka Christmas tusije kula ubwabwa wenu eh.
Mimi hata sijasema, huyo ndio kasema.
Mimi mwenyewe sijasema. Wewe mimi nimesema, mimi nimeambia chakula chenu kinanukia harufu ya maepo.
Basi aishi hapa hapo, usiende kumwambia eh, usiende sawa?
Mimi haki ya Mungu tena. Kesho ukinikuta muda kama unakununulia keki, usiende kumwambia sawa?
Naenda kumwambia tena, mmesema chakula chake anapika panya, subiri.
Hii jamani, hatujasema kama chakula kinanuka panya jamani.
Wewe ujue nenda kumwambia kweli mama yake. Wewe Asumani wewe.
Wewe Sumani wewe.